Wakizungumzia aina ya maisha walioishi kabla ya mradi huu, baadhi ya wananchi hao wanasema walitegemea kilimo na ufugaji kama njia kuu ya kujipatia kipato, lakini baada ya mabadiliko ya tabia nchi waliweza kuathirika vikubwa.
Maisha yetu tulikuwa tunategemea zao moja tu ambalo ni mahindi, labda ukiona kama umeongeza ni maharage. Basi kwa sasa hivi mimi nashukuru tumepata huu mradi utatuinua kiuchumi. Tumepata tena nyenzo nyingine ya mradi ambao utatuinua pamoja na jamii wengine, na pia itakuwa na uhamasishaji wa kulinda msitu wetu kiuzaidi.
Naa ekipik inkera shule nikiata entoki nikihudumiyayie pookin tenkaraki ele mradi. Naa ekipik inkera shule nikiata entoki nikihudumiyayie pookin tenkaraki ele mradi.
Saidia wao kuwasomesha watoto wao, kuwapatia madaftari, uniform kwenye level za shule za msingi, sekondari.
Naa ekias ilchani nemekure kiata shida pookin.
Na hii imetokana na maeneo finyu ya kufuga mifugo. Changamoto ya ufugaji wa mifugo sasa inatupa wakati mgumu kiasi kwamba tumeona tubuni mradi wa nyuki, pengine inaweza nikawa ni njia mbadala ya kuingiza kipato.
Mradi huu wa ufugaji wa nyuki umetajwa kuwa utakuwa na tija endapo mazingira yatatunzwa, na hapa msitu wa Suledo uliopo kata ya Sunya ndio uliolengwa kwa ajili ya ufugaji wa nyuki.
Kwanza tutalinda mizinga, tutalinda hivi vifaa, lakini pia mazao yanayotokana na mizinga hii itakuwa ni chachu ya kuongeza kipato kwa wananchi kwa ajili ya kuongeza rasilimali ya mapato yao.
Basi vile vifaa vinakwenda kuchukuliwa katika sehemu moja, sio tunakwenda kuweka sehemu mbalimbali, hapana. Lazima vifaa tuheshimu, na baada ya hapo tuwe na vikao vya kulinda mizinga, hasa kuzungusha fensi.
Mizinga hii imetolewa na shirika la Alari kwa wananchi wa vijiji vya Engangoengare na Losoit vilivyopo kata Lengatei.
Huu mradi unalenga hasa kuhifadhi huu msitu wa jamii wa Suledo. Mkakati wake ni upi? Ni kupitia kuwekeza habari ya ufugaji nyuki. Tunaamini jamii ikifuga nyuki wakapata kipato, wakauza, kwa sababu moja ya kipengele tulichonacho ni tukao na mkakati wa kimasoko, kuwatafutia masoko. Tunaamini wakipata return chochote kitu kutoka ndani ya misitu, watakuwa na hamasa, watakuwa na morale, watakuwa na moyo wa kuutunza msitu.
Ni mizinga 56 kwa jumla. Kuna gumboots, kuna mavazi pamoja na gloves, kuna ndoo, tuna buti, vimegharimu milioni 18,850,000.
Nikiripotia EATV kutoka hapa Lengatei wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.